Ya bodaboda inaendelea, inaendelea sana, inaendelea tena zaidi, mpaka zile pikipiki ambazo zimeibiwa zote zitakuja kupatikana, na wale wakora ambao wanajificha kwa hiyo bodaboda watakuja kupatikana. Wale ambao wanajaribu kuweka kesho maandamano, sijui ni ya nini, sijui ni ya nini hiyo maandamano, sijui wako na shida gani. Mimi ninataka nyinyi wote vile leo mmekuja hapa tushirikiane, tupatane pale kwa kiwanja kesho. Wakifika na hiyo maandamano yao, na sisi pia tunafika, hawatatumaliza, we will be there. Yes, hii Luanda ni ya kila mtu. Hii Luanda si ya bodaboda peke yake, na kama bodaboda ako hapa asikie vizuri sana, si ya bodaboda peke yake, ni ya kila mtu. Na kuna bodaboda wazuri wenye walichukua pikipiki yao wakaleta stakabadhi, wakaonyesha OCPD, wakachukua bila hata kutisha shilingi moja, hawana shida. Lakini wale wako na shida ni wenye wako na bodaboda za wizi ambao wanafanya maandamano, na nyinyi mwahurumie na mwingiane na wao. Kwa hivyo mjue, you don't cross the line. Msiende kupigana vita yenye sio yako. Wacha tupambane na wao, wacha tupambane nao mpaka tuone mwenye atashindwa. Mmeshasikia kwamba kuna siku ambayo serikali imeshindwa? Mshaisikia imeshindwa? Alafu sasa hapa Luanda ni wapi? Tutatembea pamoja, hakuna kushindwa. Mimi nataka nitoe rambirambi zangu. I want to say sorry kwa wale vijana ambao waliuawa hapa hivi, hawakuwa ndani ya hii maneno, lakini ilikuwa ni bahati mbaya. We should not lose lives. Tusikapoteze maisha ya watu ambao wako innocent. Hiyo ni vibaya sana. Hata sisi pia roho yetu nasikia vibaya, sisi pia tunapigiwa masimu, mbona watu wetu wameuawa, mbona watu wameuawa. Tunasema pole sana.
Lakini sisi kama sekta ya bodaboda na members wa bodaboda tuna manage maandamano yetu kwa njia mzuri, na maandamano yetu ni amani. Wale watu wanapora maduka na kuharibu biashara ya wananchi si bodaboda. Kwa hivyo hiyo ndio bado tunaomba ya kwamba OCS aweze kuondoka, ndio tubaki na amani ambayo tunakuanga nayo kila wakati, kwa sababu tuna utaratibu ambao tumeweka pale station. Kama kuna mhalifu yote katika sekta yetu ama kuna pikipiki ya uhalifu, wana communicate na viongozi na sisi tunapeleka huo mhalifu ama hiyo pikipiki ya uhalifu tunaipeleka. Kwa sasa hivi kuna pikipiki zaidi ya 5 ambao sisi kama sekta ya bodaboda tulishika tukapeleka pale station, wenyewe wakakujia, na mpaka saa hizi kuna pikipiki ya Honda bado iko pale station ambao tulipeleka pale, maafisa wa polisi wanaitumia, na ni sisi bodaboda tulishika tukapeleka pale, kwa sababu mwenyewe hajapatikana mpaka sasa hivi.
Hata sisi watu wa matatu pia tuliathirika pakubwa, maana walikuwa wanasimamisha gari, lazima gari watoe kwa gari shilingi 1,000 ama 2,000 ama 500,000 ndio hiyo magari ipite. So biashara haikufanyika vizuri wakati hiyo, na ni vizuri tufuate sheria. So vijana wa nduthi wanapofanya maandamano yao, wafanye maandamano ya bodaboda zao, wasiingilie maneno ya matatu. Waache matatu ifanye kazi yao, waache wamama wafanye biashara yao.
Kuna mauaji ambayo yamefanyika kwa vijana wa pikipiki na wote walikuwa wanauliwa na wale watu ambao wameabiri pikipiki. Kuna msichana wa M-Pesa aliuawa na wale watu walikuwa wameabiri pikipiki. Kuna mfanyibiashara ambaye alipigwa risasi na wale watu walimuua walikuwa wameabiri pikipiki. Kwa hivyo kama OCS amekuja mpya na anataka kujua tu kama pikipiki ulio nayo ni yako, mimi tunamuunga mkono ili tujue sajili ya pikipiki ambazo tuko nazo katika eneo letu ni za kweli na ziko na nani.
Wale maOCS ama maskari wote ambao wamekuwa wakitumwa hapa wamekuwa wakiapply hii mkondo wa kidemokrasia. Wakifika hapa wanaita viongozi wetu, wanaenda wanakaa na wao, wanaongea, wanapewa utaratibu vile kazi inafanyika. Na uhalifu imekuwa bado ikiendelea hapa, watu wanaendelea kulia ya kwamba wanauawa, wanafanywa nini. So kama kuna njia ambayo huyu OCS ambaye amekuja, sisi tunamuunga mkono 100%.